Kitanda chake. Mtu mvivu hutia mkono wake sahanini kwa mchosha kumpeleka tena kinywani pake. Yaani hata kula anaona uvivu, anaona ni kero, hata kuingiza mkono kinywani aweze kula chakula anaona ni uvivu. Mtu mvivu ni mwenye hekima machoni pake kuliko watu saba waweze kutoa sababu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu libariki neno hili na mbariki kila anayesikia Bwana, katika jina la Yesu nimeomba, amen. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Mtikise jirani yako, mwambie uvivu ni chanzo cha umaskini. Chapa kazi utajirike. Kuanzia mwanzo wa mwaka tumejiwekea malengo, na lengo la kwanza ni kila mtu kupata kiwanja mpaka mwezi wa tatu, au shamba, au kumalizia pagala aliyolianza kwa miaka. Wangapi wamepata kiwanja? Nitie moyo basi. Wangapi wamepata kiwanja au shamba? Asante, asante, mbarikiwe. Kweli somo limefika mahali pake. Wapigieni makofi wa wote ambao wanasikia neno na wanalitenda. Bwana Yesu asifiwe. Mvivu husema kuna simba, kumbe hakuna simba. Mvivu hakosi sababu. Anasema hutoa sababu zaidi ya sababu za watu saba. Udhuru. Yaani mtu mmoja tu anakuwa na udhuru wa watu saba. Huyu ndiyo mvivu. Kama ni mama, sikupika kwa sababu kuni mbichi mbaya. Mimi sikufanikiwa kwa sababu sikusomeshwa. Mwingine amesomeshwa kwa sababu sijapewa kazi. Yeye hashughuliki, hatafuti, hawazi. Yeye ni mvivu, kazi yake TV, kazi yake kuangalia vimwekumweku kwenye WhatsApp. Ukimuona tangu asubuhi mpaka jioni, macho kabisa yake yameiva mekundu, utafikiria anasoma Biblia, lakini yuko tu peke yake. Alafu kama mjinga anacheka, anasikiliza kidude, wewe unakuwa mtumwa wa kisimu. Anaangalia stori zote za duniani kwenye grupu ile. Kutwa nzima anashinda anadonoa, hawezi kuwaza nakula nini, hawezi kuwaza navaa nini, hawezi kuwaza nahitaji kuoa, hawezi kuwaza nikiolewa nitakuwa nini. Huyu ni mtu mvivu. Na leo tumesema tunapiga vita roho ya uvivu katika jina la Yesu. Pamoja na sababu zako zote, tunakuambia chapa kazi utajirike. Bila kazi huwezi kutajirika. Maandiko mengi yote yanatufundisha watoto wa Mungu, tukifanya kazi tutabarikiwa. Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa 12, Bwana anasema nitabariki kazi ya mikono yako. Pendo, huwezi kuona pesa chini ya mto, huwezi kuziona pesa kwenye kabati, lazima uzifanyie kazi. Wengine wanatembea chini, ananena kwa lugha, labda ataokota hela. Gunda garashinda lasia rasansi garawasansa rasasa, utafika mpaka Kariakoo huwezi kuokota hela. Chapa kazi utajirike. Bwana Yesu apewe sifa. Wangapi wananiaji kufanya kazi? Amen. Asante. Kama umeajiriwa fanya, kama utafanya tena. Kama umejiajiri fanya kazi, kama utafanya tena. Kama una mradi shikilia mradi wako uweze kukuzalia matunda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini acha sababu. Watu kwa sababu wana ndugu zao, basi Sisi watu wazima tunafanya kazi mpaka tunalala na viatu. Wewe lazima ufanye kazi ya Mungu. Kazi yako yani inaanza na kazi ya mikono yako. Mwingine anasema mimi nataka kumtumikia Mungu. Anza na kazi yako. Uwe na kazi ya mikono, baadaye mtumikie Mungu. Hakuna mtu anakukataza. Mungu hahami wala haondoki. Mimi ni mwana maombi, sawa. Tafuta muda wa kufanya kazi ndio uombe. Utanena kwa lugha buchari ukienda kununua nyama, utanena kwa lugha. Asante mchungaji Pastor. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe. Tusome Mithali 13. Mithali 13 mstari ule wa 4. Anasema nafsi ya mtu mvivu hutamani, bali asipate kitu, bali nafsi ya mwenye bidii itamnenepesha. Hili ndilo neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Na watu wavivu wanatamani sana na kwenda shopping bila hela, maana anatamani alafu apate, huna hela. Utamwambia muhindi unene kwa lugha. Ukitaka gauni lazima utoe hela, ukitaka nyama toa hela, na hamu ya samaki utoe hela. Sasa wengi hutamani vitu wasivipate, baadaye wakawa kama sungura, kwanza mbichi. Kila mtu ana kazi. Simama hapo ulipo, sema Mungu amenipa nguvu, Mungu amenipa. Simama, simama hapo ulipo, jivunie nguvu, miguu miwili, mikono miwili, macho mawili. Hey jamani, unaweza kufanya kazi, unaweza kuzalisha. Kwa nini ukae tu nyumbani? Naweza, naweza, naweza. Asante, tukae. Yakobo sura ya 5 ukisoma 17 na 18 anasema Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia ya wanadamu kama sisi, lakini yeye aliomba kwa bidii. Mvua ilifungwa, haikunyesha miaka 3 na nusu. Aliomba tena kwa bidii, mvua ikanyesha, majani yakaota na mimea ikaota. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa pamoja kanisa, mnanielewa? Soma tena Mithali 10 mstari ule wa 4. Atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake alio na bidii utajirisha. Kemea umaskini, kemea uvivu, ndipo utafaulu. Watu wote nimekuwa nikidaka kila saa, pokea, alafu hakuna lolote. Pokea inainua imani yako tu. Nikisema na mimi nilikuwa maskini, lakini nilifanya kazi kwa bidii, kwa neema ya Mungu, sasa hivi na mimi nabadilisha chakula mezani, napiga keyboard leo wakati wa kula, katika jina la Yesu. Mungu alionijalia mimi, na wewe pokea kwa jina la Yesu. Sasa ukidaka sio mwisho. Ukidaka ndio unaamka, ndio unafanya bidii, ndio unachakalika. Utaona milango inafunguka, utaona baraka zinaanza kuingia, na hakuna haja ya kujihurumia. Watu wengi, mimi sina hata mtaji, sina hata ndugu wa kunipa mtaji, utabaki unanung'unika. Lakini katika jina la Yesu, jitie nguvu katika Bwana.
Mithali 6. Mithali 6 mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Neno la Mungu linasema, ewe mvivu, mwendee chungu. Chungu ni wale siafu. Zitafakari njia zako, ukapate hekima kutoka kwao, kwa maana yeye hana akiba wala msimamizi wala mkuu, lakini hujiwekea akiba ya chakula wakati wa jua, hukusanya chakula chake wakati wa mavuno. Ewe mvivu, utalala hata lini? Utaondoka lini katika usingizi wako? Bado kulala kidogo, kusinzia kidogo, bado kukunja mikono yako upate usingizi. Hivyo maskini wako huja kama mnyang'anyi, na uhitaji wako kama mtu mwenye silaha, ukabaki kuwa maskini. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, mnanielewa ninalotaka kusema? Jamani, kila mtu aanze kazi. Wakina mama, tutafufua mfuko wetu wa mikopo midogo midogo. Wakina mama wameongea na mimi, mwenyekiti anasema hata kama hela tulizonazo ni kidogo, anasema tutaanza na hiyo milioni 5. Nafikiri Dr. Mlambo anakumbuka, kulikuwa na zoezi zuri sana, tukalianza tukaliachia nusu. Wameamka sasa, wanasema mwaka mpya na mambo mapya. Inaonekana hela hii ni kidogo, lakini tutaanza nayo, na tukishaanza nayo baadaye tunataka kufanya kazi kweli kweli. Jana usiku nimepata simu ghafla, hello, ndio mama Rwakatare. Nikasema ndio mimi. Unakumbuka tulisoma wote Korogwe Girls? Alikuwa form 6, mimi form 1. Huwezi kunikumbuka, lakini tulikuwa tunajua wadada zetu. Sasa mimi nilitoka Ulaya, sijakaa Tanzania kwa kweli miaka 27. Niko Ulaya, natoka Ulaya hii, nafanya kazi na shirika fulani na wamama na wajane na single mothers. Nikasema kama uko kanisani kwetu. Akasema basi mimi nimebobea katika kazi hii, sasa ningependa kuikabidhi kazi hii hapa Tanzania kwa watu waaminifu. Aya, ningechekelea, ningekuwa we mama.
Wetu kwa ajili ya bidii tunazofanya, tunasimamia mambo yetu. Na mimi ningependa na wewe kwa ibada hii ya leo nikuombee uvivu utoke, lakini nikuvike bidii. Fanya kazi kwa bidii. Wanaofanikisha mambo ni wale wanaofanya extraordinary. Kawaida watu wengi wanafanya kawaida. Saa 9 naangalia saa, nataka kuwahi kazini, nataka kuwahi nyumbani. Lakini wale ambao wanafanya kazi wanarudi saa 1 akiwa amepata kitu cha ziada. Na mimi nakuombea hakika tusahau, tusijihurumie, bali tuanze upya, tugangamane ili tuweze kufanya kazi ya Mungu kwa bidii zaidi. Wangapi wananiahidi tunaanza upya? Tunaanza upya. Hatutasingizia nje kuna simba, kumbe simba hamna. Yaani ili aendelee kulala. Mvivu. Alo alo, yani nimekuja saa hizi saa mbili. Wacha nilale kidogo, nasikia tumbo linaniuma. Muongo. Akiamka kwenye chai gam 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 gam. Wewe ulikuwa unaumwa tumbo wewe. Mvivu ana sababu za watu sana. Ana hekima machoni pake mwenyewe. Maana ukijisingizia unajiharibia mwenyewe. Wenzako wamefaidika, wanainuka, kazi yako kuwaonea wivu. Wewe umebaki na uvivu wako na masengenyo. Wavivu wote wasengenyaji. Kazi yangu ngoja nikwambie. Mungu atuhurumie. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wananiahidi kufanya kazi kwa bidii, simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo. Tafanya kazi kwa bidii. Sitakubali kuwa mvivu. Sitakubali kulala. Sitakubali kusinzia. Sitakubali kujibembeleza na mambo ya WhatsApp na Facebook. Kazi ya yaani kichwa cha mtu huyu mjinga huyu mvivu kimejaa vitu vya kijinga vya Ulaya. Oh, Mchina amekula panya mbichi. Wewe inakuhusu nini? Wachina bwana wanakula popo. Wewe inakuhusu nini? Alikupa wewe umle popo? Wenzako wanakula panya mbichi lakini wana pesa za kutosha. Wachina ndio wote tunakimbilia huko kununua vitu. Jamani, acha maneno ya kwenye mitandao, haitakusaidia. Kwani tunafikiria mitandao inatajirisha mtu? Unajijaza vitu vya kipumbavu. Kwani unajua unakuwa na ujuzi usiokuwa na maana. Hautakupa kazi. Watu kwenda kwenye interview utasema mimi naangalia sana mitandao nimeona kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Nalihurumia kanisa na wewe lihurumie kanisa. Utaona tu hata tukisema mambo ya mikopo hapa walokole hawaji. Ukisema mikopo unakuta tu watu wale wa kawaida, watu wavaa buibui, wavaa madela, ndio hao wanatangulia. Lakini sisi tunakaa mpaka mwambie wewe kuna mikopo mahali, mbona uendi? Ni mambo ya mikopo, mikopo bwana. Sasa kumbe utapata hela wapi? Bure bure. Bwana Yesu apewe sifa. Kanisa, mnanielewa? Mnaniwacha weka mkono wako miwili kifuani, mimi nikuombee baraka. Mwite mchungaji Stanley yeye aendeleze kwa ufupi maombi haya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namweka mmoja mmoja mikononi mwako Bwana, nikimvuvia nguvu, nikimvuvia bidii.
Hiyo ni roho kamili, ina masikio, inasikia, inaelewa, inatambua. Ipinge kwenye maisha yako, ikataa, ikataa, kataa kabisa, kataa kabisa hiyo roho ya umasikini kwa jina la Yesu, ifukuze roho ya uvivu, roho ya kujihurumia hurumia.
Shule Za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Getrude Rwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika, jibu ni shule za St. Mary.